Kremlin imesema kuwa kuna nchi zingine za Ulaya zipo tayari kununua nishati ya Russia, huku Ulaya ikijaribu kupunguza utegemezi wake kwa Moscow. Akijibu swali kuhusu kama kusitisha kwa muda mrefu kwa mauzo ya gesi kwenda Ulaya kutathibitika kuwa jambo lisilowezekana kwa muda mrefu, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari katika mkutano mfupi kwamba wanunuzi wengine wataweza kukidhi mahitaji ya Ulaya. Ulaya sio tu watumiaji wa gesi asilia na sio bara pekee ambalo linahitaji gesi asilia, Peskov alisema. Kuna mikoa inayoendelea kwa kasi kubwa zaidi. Inaweza kufidia mahitaji yaliyopunguzwa ya gesi ya Russia huko Ulaya, alisema. Tangu kuanza kwa kile Russia inachokiita operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Umoja wa Ulaya umeahidi kupunguza utegemezi wake kwa nishati ya Russia, kuanzisha vikwazo vya uagizaji wa mafuta ya Russia na kuweka ukomo wa bei ya juu ya gesi ya Russia. Wakati huo huo, kampuni kubwa ya gesi ya serikali ya Gazprom imepunguza kwa kiasi kikubwa kiwango cha gesi inayosambazwa Ulaya, ikitaja kushindwa kwa wateja kulipa kwa rubles badala ya dola au euro na kushindwa kufanyika kwa matengenezo ya kiufundi ambayo inalaumu vikwazo vya magharibi. Miongoni mwa nchi zinazonufaika na kushuka kwa mauzo ya nje ya Russia kwenda Ulaya ni China, ambayo inanunua gesi kwa bei nafuu zaidi.